Inawezekanaje? Mambo vipi mtazamaji wa Rushuli TV? Jina langu naitwa Princess Sali na leo niko maeneo ya mtaani ambapo naenda kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na kipindi chetu ambacho kinaitwa Hii Itawezekanaje. Na wenyewe watazungumzia kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunaishi kila siku. Je, wewe una ex wako? Yote haya unayapata ndani ya Hii Inawezekanaje. Na je, ukipatiwa kitu fulani alafu kinaisha muda wake, utakitumia vipi? Ungana nami moja kwa moja tuingie mtaani. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Frida Shindano,
Wewe mkazi wa wapi?
mkazi wa Kimara.
Je, ungepatiwa fedha nyingi alafu hizo fedha zinaisha muda wake, yaani kwa neno rahisi la Kiingereza tunasema zina expire, wewe ungezifanyia nini kwa haraka haraka?
Ningekimbia showroom sasa hivi kwenda kununua Range
Lenji ya mwaka gani hiyo?
ya mwaka huu 2025.
Hatari, hutaki utani kabisa.
Yaani sichelewi.
Ndio kitu umeona, wacha nikaekeze fedha zangu
Yaani bora ziliende huko.
kuliko ziende wapi? Mbona wengine wanaekeza kwenye manyumba, kwenye mani, kwa nini umefikiria gari?
Sasa umesema zina expire faster, yaani haraka haraka. Nazikimbiliza showroom. Naenda kuingiza zangu mkoko hapa, maisha yaendelee.
Hatari.
Kuna maisha mazuri.
Hakuna sope na maisha mazuri.
Hakuna ndugu yangu.
Sasa mtu akatokea sasa hivi anakuambia umepata nafasi ya kwenda kusoma, umepata scholarship ya kusomeshwa hata nje ya nchi. Uko tayari?
Hapana, nitakuwa namdanganya.
Utakuwa unamdanganya. Kwani upendi kusoma kati watu wako wanalilia na wamezeeka, wana mvi zao wanalilia elimu?
Mimi na upande wangu mimi bwana umri. Unajua nilikuwa napenda sana shule. Sasa sijajua hapa katikati kilitokea nini, yani mambo yakaenda na sielewi. Kwanza nilipata mimba nikiwa form 3.
Oh.
Hapo ndo maisha yangu yalipoanza kuangamia.
Alokupa mimba kwanza uko naye mpaka sasa hivi au alikukimbia kabisa?
Sitaki hata kumsikia kwanza.
Alikutelekeza maskini.
Yaani ana msaada aina yote.
Hatari. Ukapata sasa hivi nafasi nyingine, kwanza rafiki yako akaja kwambia, shoga yangu, udugu wangu, kwanza wewe una kipaji cha kuimba taarabu, kwanza unamchukuliaje?
Sasa najiangalia. Alafu namwambia niangalie. Hicho choniambia kinafaa na mimi au hakifai.
Wewe unaona unacho au hauna?
Tatizo mwili ninao wa kuimba taarabu ila sauti sina. Sauti sina ila mwili wa taarabu nao.
Mwili wa taarabu unao.
Kuna hiki.
Au sio?
Si ndo taarabu wanakuwaga na hivi na matumbo T3.
T tatu mwanamke, T tatu.
T3 nyonyo tumbo. Mashara.
Halo. Mwanamke ana T tatu bwana, ana tumbo.
T3. Yeah, sasa kwa nini simbe taarabu? Ila sauti sasa ndo ui.
Tutakukodishia sauti.
Labda ukanitafutia Isha Mashauzi.
Isha Mashauzi unakuwa wewe, tunakublind.
Sauti yake sasa ndo unipatie.
Tutakutengeneza au sio? Okay, napenda nikupeleke kwenye segment yetu ya pili ya Hii Ingewezekanaje. Na segment yetu ya pili, kwanza una ex?
Ex ni nao.
Unao wa kutosha, sio mmoja wala wawili.
Sio kutosha, wawili tu.
Wawili tu. Alokuzalisha na mwingine. Sio na wengine wa ujanani umewacha.
Ndio huyo alonzalisha ujanani na ex mwingine wa ukubwani.
Au wengine wa kujifunzia hamna.
Kwa kweli nilikuwa sijabahatika kuwa mtundu wa huko.
Wewe ulikuwa uruki judo.
Kidogo mazingira ya kota yalikuwa yameniletea shida kidogo, yalikuwa yani ukali ukali ulikuwa mwingi. Unajua maisha ya kota eh? Kama ukikwambia maisha ya kota ukielewa, yana mibano sana.
Naelewa. Kwa hiyo walikuwa wanakubana sana.
Sana sana sana.
Unalindwa lakini ukazoea hali halisi. Ilikuwaje sasa hiyo ya kuchepuka ukapata na mtoto form 3?
Hapana, sitaki kumzungumzia huyo mtu lakini ni mitihani ya shetani.
Anyway. Okay. Ni kitu gani ambacho kizuri sana alikufanyia ex wako ambacho hutoka kukisahau?
Ala hakuna.
Hamna. Na kibaya alichowahi kukufanyia ambacho kinakuumiza unatamani ulie?
Kuto kumlea mtoto wangu.
Kutoka kumlea mtoto wako.
Inaniuma sana ni da.
Ukikumbuka
Naumia sana. Yaani sana sana sana. Yaani sitaki hata kukumbuka kwa sababu napitia wakati mgumu sana alivyomtelekeza mtoto wangu.
maisha ya usingomaza yanaumiza.
Kaja kumkubali akiwa mkubwa.
Sasa hivi ndo anatoa matumizi. Tuambie ukweli bwana.
Na changamoto naye nyingi sana. Yaani
Lakini matumizi si anahudumia.
mimi naomba nimwachie Mungu.
We ex we, popote ulipo huko, unasikia bibi anachosema? Anamwachia Mungu eh?
Namwachia Mungu.
Okay, ukipata nafasi ya kurudiana na ex wako, uko tayari?
Ui!
Sogea kwanza hapa.
Yesu nisaidie.
Kusaidie tena Yesu.
Yaani si yani bana, hilo swala achana na simtaki kabisa.
Kwa nini umtaki?
Kwanza sitaki hizo mada za ex bwana. Zinachosha, zinaleta yaani zinaleta shida kwanza.
Una mlaani?
Na mlani aela mpaka wanasemaga nini? Aela duniani mpaka aela na mlani.
Wewe ex we, umemfanya nini dada wa watu huku? Hello. Segment ya mwisho ni challenge ambayo nitakutajia vitu ambavyo utachagua. Kuna vinywaji, kuna vyakula, nitegemea na nitakuuliza kipi. Afu utaniambia kipi unapenda wewe. Okay. Tunaanza na upande wa kula kula, makula kula.
Hapo ndo kwenyewe.
Hapo kwenyewe umefika.
Hapo ndo kwenyewe.
Okay, kuna soda na juice. Unachagua nini?
Juice kwa sababu ya mwili wangu.
Kwa sababu ya mwili wako. Utaki masuala ya chemical.
Inaleta shida.
Nakuletea shida. Okay, kuna biriani na pilau kuku. Unachagua nini?
Pilau kuku.
Pilau kuku. Kwani sio biriani wakati unasema Ijumaa? Eh? Au siku zingine ukiwa na pesa tajiri sio Ijumaa tu biriani.
Biriani sio kama pesa. Biriani halina bei na yote. Ila sasa biriani linanishinda mimi. Yaani hata sielewi.
Ah?
Kila kijitahidi kula naona si, yaani siliwezi.
Ah, asante.
Nakulaga nyama tu naacha yale mabobo yao.
Okay, upande wa mavazi. Kuna kimini, kuna baibui.
Sasa napenda sana baibui.
Napenda sana baibui. Umetisha sana. Neno moja kwa mtu ambaye umpendaye.
Nampenda sana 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 mtoto wangu. Huyo ndo wa kwanza nilomzaa.
Wa kwanza. Wa pili.
Na napenda familia yangu na familia yangu mpaka mdogo wangu, kaka yangu, maana ndo nilobakiwa nao. Afu watatu nampenda rafiki yangu kipenzi, Sweetheart Stella.
Okay, asante sana.